Tatizo za chanjo ambayo inaweza ikazuia maambukizi ya hiki kirusi cha human papilloma. Kwa sisi hapa tumeanza 2007. Katika kipindi hicho ndio chanjo zilikuwa zimeanza kuidhinishwa hasa kwenye nchi za Ulaya Magharibi na Marekani kwamba ni chanjo ambazo zinaweza kuzuia maambukizi ya hiki kirusi ambacho kinasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Sasa tafiti hizi za awali hazikufanyika huko Afrika. Kwa hiyo utafiti wetu wa kwanza ulijikita kutaka kuona, je, hizi chanjo ambazo zimeanza kutumika, je, zinaweza kufanya kazi huko kwetu? Ukichukulia kwamba sisi tuna magonjwa mengine au ya kuambukiza ambayo yanaweza kuathiri mfumo wa utengenezaji wa kinga. Kwa hiyo tulifanya utafiti wa awali kuona kama hizi chanjo ni salama naweza kutengeneza kinga kama ambavyo ilionekana huku ambako wamefanya utafiti wa awali. Kwa hiyo tulifanya huo utafiti kuanzia 2007 mpaka 2010, 11, na tukaje kuona kwamba chanjo ziko salama na zinatoa kinga sawa kama ilivyoonekana huko nchi za Ulaya Magharibi na Marekani. Lakini kingine ambacho na sisi tuliona na wao waliona ni kwamba kwa watoto wadogo, wasichana wadogo, kinga inakuwa kubwa kuliko kwa wanawake wa umri mkubwa, kwa sababu sisi tulishirikisha watu wa umri au wanawake wa umri kati ya miaka 10 mpaka 25. Kwa hiyo kinga ilikuwa kubwa kwa wasichana wa miaka 10 mpaka 14 ukilinganisha na kinga iliyotengenezwa kwa wanawake wa miaka 15 mpaka 25. Kwa hiyo ndio ulikuwa utafiti wetu wa kwanza. Lakini utafiti uliofuata ni kwamba matumizi ya hizi dawa ilikuwa imependekezwa zitolewe kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14. Sasa kama unavyofahamu, chanjo nyingi huku kwetu zinazotolewa na mpango wa chanjo zinalenga kwa wasichana, kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Sasa swala ni kwamba unazitoaje hizi chanjo ambazo zinalenga kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14? Kwa huu utafiti wetu wa pili ulilenga zaidi kuelewa ni namna gani hizo chanjo zinaweza kutolewa. Ukiangalia umri huo, wasichana wengi wanakuwa wako shuleni, kwa aidha wako shule ya msingi na wachache wanaweza kuwa wameshaanza ingia sekondari.